Agizo la Yesu Kristo ni kuondoka, tutangaze neno lake kwa kila kiumbe, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuwafundisha wamjue sana Mungu, wawe na amani. Agizo la Yesu Kristo ni kuondoka, tutangaze neno lake kwa kila kiumbe, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuwafundisha wamjue sana Mungu, wawe na amani. Tusiuone haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala tusione haya injili ya Mungu. Tusiuone haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala tusione haya injili ya Mungu. Tusonge mbele ima, tupeleke injili ya Yesu. Tuvae vazi la haki, tumtangaze Yesu. Tusonge mbele ima, tupeleke injili ya Yesu. Tuvae vazi la haki, tumtangaze Yesu Kristo. Haya, njoni tuifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tuliyoitiwa ya Injili. Tusinungunike wala tusigombane njiani, tudumishe umoja, tuimalize kazi ya Mungu. Haya, njoni tuifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tuliyoitiwa ya Injili. Tusinungunike wala tusigombane njiani, tudumishe umoja, tuimalize kazi ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kutuletea viongozi wenye hekima, wenye maono ya kukuza kazi ya Mungu kwa kanisa. Tunamshukuru Mungu kutuletea viongozi wenye hekima, wenye maono ya kukuza kazi ya Mungu kwa kanisa.
Oh, asante Baba, asante Yesu, asante Baba. Viongozi wetu wa kanisa ni kama Nabii Nehemia alipouona ukuta wa Yerusalemu umeteketezwa, akawaambia, mnaona hali dhaifu tulionayo Yerusalemu ukiwa, oh, ni ukiwa. Ona malango yake yalivyoteketezwa kwa moto.
Moto. Yatupasa wote twende tukaujenge Yerusalemu. Ona malango yake alivyoteketezwa kwa moto. Yatupasa wote twende tukaujenge Yerusalemu. Nao wakaitia nguvu mikono yao, wakamkubalia Yeremia, wakaondoka kujenga. Nao wakaitia nguvu mikono yao, wakamkubalia Yeremia, wakaondoka kujenga. Ndipo wakainuka watu kuwasema vibaya, waliwacheka sana, waliwadhihaki, kama ilivyo leo tunavyohimizana kazi. Wapo wengine hujitenga nasi, kama ilivyo leo tunavyohimizana kazi. Wapo wengine hujitenga nasi.
Kanisa likiwa na nguvu ya pamoja, taifa litasimama. Viongozi wa taifa na dunia pamoja watasimama. Kanisa likiwa na nguvu ya pamoja, taifa litasimama. Viongozi wa taifa na dunia pamoja watasimama. Umoja utatuwezesha kuhimizana kazi.
Oh, umoja wa kanisa,
Umoja utatuwezesha kudumisha amani.
Oh, umoja wetu sote,
Umoja utatuwezesha kudumisha upendo.
Na pamoja mimi nawe,
Pamoja tunajenga mwili wa Kristo Yesu.
Oh, umoja wa wamama wote,
Umoja utatuwezesha kuhimizana kazi.
Na umoja wa baba,
Umoja utatuwezesha kudumisha amani.
Oh, umoja wa kanisa,
Umoja utatuwezesha kudumisha upendo.
Oh, pamoja mimi na wewe,
Pamoja tunajenga mwili wa Kristo Yesu.
Oh, pamoja sisi sote,
Pamoja tunajenga mwili wa Kristo Yesu. Haya, njoni tuifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tuliyoitiwa ya Injili. Tusinung'unike wala tusigombane njiani, tudumishe umoja, tuimalize kazi ya Mungu. Haya, njoni tuifanye kazi ya Mungu, kazi ya Mungu tuliyoitiwa ya Injili. Tusinung'unike wala tusigombane njiani, tudumishe umoja, tuimalize kazi ya Mungu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa kwaya yetu, wameimba vizuri. Asante sana, tunashukuru sana. Asante.
Tutaingia kwenye sehemu ya ubatizo. Wale wazazi na wadhamini watawaleta watoto kwa ajili ya tendo la ubatizo. Wanapokuja tushirikiane kuimba wimbo namba 167. Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa
Kurasa 363 katika toleo letu la Jipya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili, wawe viungo vya Kristo na warithi.